Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, na unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea katika ubora wao ule ambao walikuwa nao takriban kama misimu minne hivyo mfululizo walipoweza kulikosa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba klabu ya Young African sasa hivi baada ya kuweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sasa ndoto zote, nguvu zote pamoja na maelekezo yote yameelekezwa upande wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia toka mchezo wa kwanza kabisa, mchezo wa awali wakiweza kupata ushindi mpaka mchezo wa tano ambao ni raundi ya tano wakiweza kuibuka na ushindi na kuweza kila mchezo kupata alama 3 na kufikisha alama 15 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakishika nafasi ya kwanza huku wakimwacha kwa tofauti ya alama 4. Hapa nazungumzia mtu wa pili ambaye ni mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu mwezi huu ni mwezi wa 11 na mwezi uliopita ukuweza kushuhudia tuzo za wachezaji bora wa mwezi huo wa 10. Sasa TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kuwatangaza katika vile vipengele muhimu kabisa ambavyo watu wengi wanapenda kuvisikia ni mchezaji bora pamoja na kocha bora. Sasa klabu ya Young African imeweza kuwagaragaza, hapa nazungumzia upande wa Azam, upande wa Simba na timu zingine za ligi kuu baada ya kocha wao, hapa nazungumzia Nasri Nabi kuweza kutangazwa kama kocha bora wa mwezi wa 10. Huku pia unazungumzia mchezaji mahiri kabisa nyota ya Tanzania na kikosi cha Young African, hapa nazungumzia Faisal Mtoto, pia ameweza kuchukua kama mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, yani NBC kumlazi. Sasa TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kuwapongeza klabu ya Young African baada ya kuweza kufanikisha hilo kwa mwezi wa 10. Unajua kwamba sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kuweza kupata kocha pamoja na mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi wa 10, wote wakitoka timu moja. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho walichokiandika TFF kuhusiana na klabu ya Young African, japo watu wengi wanasema kama Yanga na TFF kama vile waga kuna vitu havielewani, lakini kwenye mambo kama haya kidogo huwa mambo yanatulia, ile vuguvugu huwa linaondoka. Sasa TFF wanasema kwamba wamepost wakasema kwamba ongeleni Yanga kwa kuweza kushinda kocha bora wa ligi kuu Nasri Nabi, kocha bora kwa mwezi Oktoba, yani mwezi uliopita 2021. Pia ongela kwa Faisal Mtoto kwa kuweza kushinda kama mchezaji bora wa mwezi wa 10 ndani ya NBC Premier League. Haya pia ni mafanikio ya ligi yetu kuweza kuona watu wanafikisha vile viwango ambavyo sisi tumeviweka kuweza kuwapatia tuzo. Ongeleni Yanga kwa tuzo hizi. Ongeleni Wanatanzania pia. Unaona bana, hichi ndio alichokiandika na kuwapongeza Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie wewe umeipokeaje tuzo? Unadhani amestahili Faisal Mtoto pamoja na Nabi? Weka maoni yako hapo chini.